Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante.
Naam, miongoni mwa mihadarati ambayo ni marufuku na ni haramu hapa nchini Tanzania, bangi ni miongoni mwa mihadarati ambayo imepigwa marufuku hapa nchini. Lakini leo hii tunatazama bangi ama mihadarati aina ya bangi imekuja kuwa mswada mkubwa ambao sasa hivi unajadiliwa na umeanza kupigiwa hadi bajeti ya kipato cha zao la bangi. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Angelakairuki amesema wamejitokeza wawekezaji wa bangi ambao lengo lao ni kuchakata mafuta yanayotokana na zao hilo ambayo hutumika kwenye matibabu. Tunaendelea kufanyia kazi kama serikali kwa sababu bado hakuna mwongozo kuweka ambao unatuwezesha kuweza kuona kama itakubalika ama la, alisema Waziri Kairuki. Lakini ikumbukwe na tuweze kukoti maneno ya Msukuma ambaye ni mbunge wa Geita Vijijini, aliweza kuja na mada hii ya bangi bungeni, lakini watu wengi waliweza kumpinga, na miongoni mwa watu walioweza kumpinga ni wabunge wenzake waliweza kupinga mswada huu wa bangi ihalalishwe. Lakini Waziri Msukuma aliweza kukompea na nchi ambazo kwa sasa zimeruhusu bangi, ikiwemo nchi kama Marekani, Canada na Jamaica. Zao hilo jinsi gani linaingiza kipato na linaongeza kipato kwa wakulima wa bangi. Lakini leo hii tunaona mswada wa bangi umeibuka tena rasmi na umekuwa mkubwa kidogo bungeni na umeweza kujadiliwa, ambapo wananchi wanatamani wasikie nini ama maamuzi yalofikiwa baina ya Bunge la Jamhuri ya Tanzania katika mswada huu wa zao la bangi. Watu wengi wanaamini kwamba bangi ina madhara, lakini watu wengine wanaamini kwamba bangi haina madhara. Wapo baadhi ya watu ambao wameweza kutetea mswada huu, lakini wapo baadhi ya watu wameweza kupinga mswada huu wa bangi kuhalalishwa. Wewe kama mdau unachukuliaje swala hili la bangi? Usisahau kuruka katika comment section ukatoa maoni yako kuhusiana na swala hili la bangi kuruhusiwa nchini hapa Tanzania, na vipi kwa wakulima litaongezea kipato ama litaleta ajira kwa wakulima. Lakini kama tunavyoweza kufahamu, wamejitokeza wawekezaji ambao wanahitaji kuchakata kiwanda. Kama tunavyoweza kufahamu sasa hivi serikali ya viwanda. Lakini pia je, kuna vijana watanufaika kwa ajira za viwanda hivi ambavyo vitachakata mafuta hayo. Lakini pia kisayansi inaelezeka kwamba bangi ina manufaa fulani hivi au mafuta ya kimatibabu yanahitajika na yanatumika. Lakini usisahau pia kushare nasi faida za bangi lakini na madhara ya bangi katika upande wa comment section, tuweze wote kujua, maana huenda wapo ambao hawajatumia lakini wanahitaji kufahamu mchakato huu zaidi. Lakini tukiachana huko bungeni, kuna wasanii ambao wameweza kusupport hili. Ikumbukwe nyuma hapo msanii Afandeselle, kama unaweza kumfahamu, alikuwa akijiita Simba wa Morogoro. Aliweza kusupport hiki kitu na alikuwa akipigania sana jambo hili la bangi kuruhusiwa. Aliweza kupigania sana swala hili la bangi kuruhusiwa, na walipomhoji ni kwa sababu gani anatamani bangi iruhusiwe hapa Tanzania, alitoa sababu zake yeye kimsingi anazozifahamu yeye, na leo hii ameweza kuhojiwa ama kuhojiwa msanii wa hip hop almaarufu kama Fidq, Faridi Kubanda, lakini na yeye leo hii ameonyesha kuitetea bangi bwana, na ameweza kutoa faida za bangi. Kwanza faida mojawapo ambayo nimeikot ni ile kuondoa mshikano wa misuli, yani misuli kuvuta, lakini yeye amesema kwamba pia stress, inaondoa stress, msongo wa mawazo. Lakini tunajaribu kufafanua zaidi ama kufuatilia zaidi swala hili la bangi kutokana na jinsi gani tutawaelimisha wananchi waweze kuamini ama tuielimishe jamii iweze kuamini na kuelewa juu zaidi ya bangi. Bwana, mimi nikiwa miongoni mwa hayo ni maneno ya Fidq. Mimi miongoni mwa watu ambao wanaamini bangi ina madhara.
Ila nisijue kwako wewe mtazamaji kama unaamini bangi na madhara. Kila mtu ana maono yake katika swala hili la bangi. Na katika kipato hatujajua inaingizaje kipato, lakini tutazidi kusubiria mswada kadri unavyozidi kujadiliwa na kipato kitajadiliwa bungeni.
Lakini pia msanii Harmonize Konde Boy, the boy from Tandale, tuliweza kuona kuna kipindi aliweza kupata sekeseke hili la bangi. Kipindi yuko Nigeria aliweza kupost picha fulani hivi akimoka, wanaita vijana, anamoka, wanakata moshi, wanapiga puff. Bana, kidogo picha hizo zilizua gumzo mtandaoni. Harmonize akawa ameonywa kidogo, na kama tunavyoweza kujua kitu haramu ambacho kimepigwa marufuku sehemu husika, ukiwa kama msanii kioo cha jamii hauruhusiwi kupromote kitu hicho. Tunafahamu kwamba wapo baadhi ya watu wanatumia kitu hii, lakini hawajawahi kukipromote kwa sababu wanajua ni marufuku kwa hapa Tanzania na hawawezi kukisapoti hadharani. Na ikumbukwe kwamba kuna baadhi, mfano kama Marekani, kuna baadhi ya wasanii waliweza kuomba radhi kwa miziki yao au video zao zilizohusisha kama vile kushawishi vijana kutumia hiki kitu. Na wasanii wengine ambao bado tunasubiria, sijaona msanii wa kike ambaye amezungumzia swala hili, lakini tukumbuke kwamba wasanii wa kike wapo wa hip hop na yani kibongobongo inaaminika kwamba wasanii wa hip hop ama mziki wa kuchana michano ndo wana big support sana, lakini reggae rhythm wana support pia hichi kitu. Bwana, kwa wanasayansi ama madaktari, Dr. Isaac Maro aliweza kulizungumzia hili swala la bangi. Aliweza kutoa faida za bangi, lakini aliweza kutoa athari zake na aliweza kuchambua kwa ufafanuzi kweli mzuri. Lakini nilimkoti neno moja tu aliloweza kuliongea kwamba bangi ina faida, lakini pia athari zake ni nyingi. Athari ni nyingi kuliko faida. Lakini nilipomkoti kwa hilo neno, na mimi nikafikiria kitu kimoja. Hemu imagine bangi leo hii Tanzania imeruhusiwa. Umeona? Wapo watakaokimbilia sana, hey, hey, hey. Lakini kuna ile ama ule umati wa watu ambao walikuwa watumii ama hawajawahi kutumia, watajiuliza hiki kitu kwa nini kimepiganiwa hivi mpaka kimeruhusiwa? Je, kina nini ama kuna nini ndani yake? Let me try it. Ngoja na mimi nijaribu kitu gani kilichomo ndani ya hiki kitu. Bwana, ndo tutajikuta pale Morogoro pale Mirembe watu wanajaa. Lakini ni imani za watu, lakini na mimi nikiwemo naamini hicho kwa mtu ambaye hana kichwa hiki kitu kweli hakimfai. Lakini support, yani point yangu muhimu ni ipi ya bangi, kuruhusiwa kwa bangi? Je, inaruhusiwa kwa matumizi gani? Je, inaruhusiwa kwamba watu watumie kama kila mtu anunue akatumia anavyojua, ama iruhusiwe kwa specific purpose? Yani iruhusiwe kwamba bangi itaruhusiwa kwamba kwa ajili moja tu ya kutengeneza mafuta kwa ajili ya matibabu, au itaruhusiwa kila mtu ajue atakachokifanya? Umeona hapo? Hapo mpaka sasa bado sijajua wananchi wanatakaje, lakini naamini wananchi watataka kwamba hoya kila mtu apambane na hali yake. Atakayeenda kulisha mbuzi au mifugo akawalishe mifugo, atakayeenda kumoka kama wanavyosema vijana kukata pafu akakate pafu, lakini wenye uhitaji wa matibabu wakatengeneze tiba, lakini wenye uhitaji wa nini kila kitu bwana. Kwa hamu kubwa nasubiri kukiona kiwanda hichi cha bangi ambacho kitakuwa hapa Tanzania, na nitatamani kuiona hiyo tiba ya bangi, na hopeful utatamani hata wewe mpenzi mtazamaji kuona zao hili la bangi dawa yake na tibu nini. Na lakini swali jingine ni moja, kuruhusiwa kwa bangi, je, hakutachochea miadarati mingine iweze kuruhusiwa? Tunaweza kufahamu nchi kama Kenya miadarati aina ya mirungi imeruhusiwa, na sasa hivi watu yani mtu anauza mirungi Kana kwamba anauza mchicha au mafungu ya mchicha kule Kenya. Yani wamejiachia na wanatumia vizuri tu na inaingiza kipato. Vipi kuruhusiwa kwa bangi hakutachochea kuruhusiwa kwa, yani hakutachochea mihadarati mingine itake kuruhusiwa? Usisahau kuruka katika comment section uweze kuchangia na sisi ama kushare na sisi, tuweze kubadilishana mawazo kuhusiana na swala hili zima au mchakato huu wa bangi na kuruhusiwa kwa mihadarati. Zipi faida zake? Kama una uzoefu ama kama una uzoefu ukahitaji kujua, unaweza ukaacha maswali katika upande wa comment section. Mwenye uelewa na swali lako ataweza kukujibu na kushare na wewe idea. Nikushukuru ambaye usha subscribe, lakini kama bado huja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha turn on notification katika button ya kitufe cha kengele kitakachokujia. Bwana, kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ndio kosa. I hope na mimi ndicho nacho kiamini hicho. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukwambia asante.